Kwa jina naitwa Romili Milton Lupa, ndo first born wa baba. Niko hapa kutoa historia fupi ya baba yangu marehemu Milton Milos Lupa aliyezaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1970 kijijini Hangomba, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Baba yangu jamani alikuwa Mkristo, hajaivaa kanzu. Amebatizwa na amepata hapa hapa kipaimara na kisha kuwa muumini mpaka siku ya sasa ilipofika. Na pia baba yangu ameoa mke mmoja. Wa kiume tuko watatu, wa kike wako watatu. Niko hapa pia kutoa historia fupi ya baba yangu kuhusu elimu yake. Alimaliza elimu ya msingi hapa hapa shule ya msingi ya Hangomba mwaka 1985, akajiunga na shule ya sekondari mwaka 1986 na kumaliza kidato chake cha 4 mwaka 1986. Pia mwaka 1980, mwaka 1990 mpaka 91 alijiunga kidato cha 5, na akafanikiwa akamaliza vizuri mwaka 1991 mpaka 92. Pia kuanzia 92 mpaka 93 akaenda na kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. 93 mpaka 94 alienda kule kufundisha shule ya msingi Ruaha. Alifundisha watu wengi sana. Na mwaka 1996 mpaka 97 alimaliza elimu yake ya chuo kikuu Dar es Salaam kwa kupata shahada yake ya kwanza. Pia kuna maeneo mbalimbali baba alifanya kazi. Baba yangu marehemu alifanya kazi sehemu tofauti tofauti. Mwaka 1997 mpaka 98 alifanya kazi Metalbox. Mwaka 1999 hadi 2001 alifanya kazi Tanga Cement. Baadaye akafanya kazi chuo cha CBE cha Dar es Salaam kama mwalimu. Marehemu baba yangu alifanya kazi katika taasisi ya Mwalimu Nyerere mwaka 2003 mpaka 2005 kama mhasibu mkuu katika idara ya fedha. Marehemu baba yangu alifanya kazi TACAIDS kama grants coordinator mwaka 2006 hadi 2010 na baadaye kufanya kazi Tanzania Warehouse leseni ya magari. Baba pia alifanya kazi katika taasisi ya kidini Christian Social Services Commission CSC mwaka 2010 mpaka 14. Baadaye akafanya kazi katika wakala wa majengo Tanzania TBA 2014 hadi 2019. Kwa kazi hizo pia alikuwa mkurugenzi wa fedha na utawala. Kisha baba alifanya kazi katika wakala wa hifadhi ya chakula NFRA kuanzia mwaka 2019 hadi 23 kama mtendaji mkuu. Mpaka umauti ulipomfikia baba alikuwa anafanya kazi bodi ya uhasibu ya wakaguzi Tanzania NBAA. Pia baba marehemu kifo chake alipata ajali ya gari eneo la Dumila lililopo wilaya ya Kilosa katika mkoa wa Morogoro alipokuwa anatoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma kwenda kuripoti katika kituo chake kipya cha kazi chuo cha VETA makao makuu Dodoma kama mkurugenzi wa fedha. Kama watu waliotoka, baba yangu kwa kweli alikuwa anapenda sana kusaidia watu. Hata nikumbuka kipindi hicho tulipokuwa tunakaa Mabibo, kuna watu wengi sana waliokuwa wanakaa pale na kulala, mimi nilikuwa siwajui. Kwa kweli kuna muda alikuwa anatoa hadi hela yake ya matumizi, analipia watu ada, wengine siwezi kukumbuka hela kisura na kukumbuka vizuri mpaka alipoafikia pale. Kwa kweli alikuwa hapendi mtu anayekata tamaa. Yaani katika msaada yeye alikuwa anakusaidia kwa moyo mweupe, ila hataki tu kukata tamaa. Na pia baba kwa kweli amefundisha watu wengi sana, mmojawapo ba mdogo zangu, hata hapa alipofika, hata mimi mwenyewe kuna kipindi nilikata tamaa kabisa na elimu, ila yeye ndo alinifanya nifike hadi hapa. Kuna vitu katika maisha alikuwa ananiambia ni vitatu, ningependa kuambia nyie wote watatu, kwa sababu nikiviacha nisingependa viwatokee watu wengine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.